Refresh.
And moving on to the next one, tuko na head of music department hapa Wasafi Media, namzungumzia the one and only award-winning DJ plus official DJ wa Diamond Platnumz slash vice president wa WCB. Vile vile unaweza kumuita kaka actor RJ the DJ, baada ya kushinda tuzo za Zikomo Africa Awards kwenye vipengele viwili, Best DJ na Best Actor Africa. Mengi sana yameongelewa, wapo walioponda na wapo waliopongeza kuhusu tuzo hizo na kadhalika. Sasa tumsikie RJ mwenyewe akielezea kuhusu ushindi wake huo kutoka Zikomo Awards.
Nasikia faraja kwa sababu tuzo wenyewe wanasema ni kama motisha, ni kama motisha ambayo inakupa kuendelea kufanya kazi. Yani ni kama umetambulika. Sio kama nimechukua tuzo mimi ndo najua sana, yani mimi ndo najua sana, hapana. Katika utambulisho wangu wamenitambua. Kwa bwana East Africa kuna kijana anaitwa RJ the DJ anafanya kazi kwa bidii zaidi, basi sisi tunamtunukia hii tuzo. Lakini sio kama kuna wengine hawajui, wanajua pia, lakini labda si unajua muda unaenda, ndio maana kuna tuzo mwaka jana anachukua huyu, mwaka huu anachukua huyu. Yeah, ni hilo. Na pia sababu kwa nini mimi, labda tu ni wakati wangu huu, siwezi kujua sababu ni ipi zaidi, lakini labda kwa sababu ni wakati wangu, wakati wangu umefika. Kwa hiyo itafika wakati mwingine atachagua mwingine.
Hizi tuzo za Zikomo unazizungumziaje na umeshinda kwenye vipengele vingapi?
Tuzo za Zikomo nimepiga simu na Lulu Diva kwamba nimechukua best mwigizaji bora Afrika na best DJ Afrika. Lakini inavyoonekana katika tuzo ya kwanza ambayo imetolewa ya best DJ kulikuwa kumepoa, lakini baadaye kwa sababu tuzo zilikuwa zinatolewa nyingi na watu ni wengi, baadaye baada ya kutangazwa pale ni mwigizaji bora Afrika, zikawa sasa hajaeleweka nani kaenda kuchukua nani hajaenda kuchukua, yani kukawa kuna mvurugano. Kwa sasa sijajua imekuwaje, lakini wanasema imechukua mbili, lakini at the end of the day inaonekana ni moja ambayo ndio imekuja nyumbani.
Kwa maana ushafanya mawasiliano labda kuulizia au hautoifuatilia kwa sababu unahisi labda pengine haustahili?
Balozi wetu ambaye ametuwakilisha nimemuuliza, amesema tuzo ambayo amepatiwa ni moja ambayo best DJ. Kwa hiyo nadhani labda hiyo ndo nastahili, kwa hiyo sina shaka. Yeah.
Ni kweli wewe sio mwanaume bora mwigizaji Afrika? Kwa nini kama hiyo unataka kuitupilia mbali hiyo?
Sijataka kuitupilia mbali, lakini wao kama Zikomo, kama waliona mimi ni mwigizaji bora Afrika ni sawa, lakini pia kama hawajaona mwigizaji bora Afrika pia ni sawa, mimi sina kipingamizi nao. Yeah.
By the way, so far mwaka huu tunatimiza tunakuwa na tuzo ngapi? Kwa maana ya tuzo hii ni nyingine, lakini pia kuna tuzo zingine hapa nyuma ulichukua pia.
Yes, nilichukua ile ya mwaka 2018 nadhani, ya kwanza, ya pili ndio ile ya East African Awards, ya tatu ni hii. Kwa hiyo tumebakiza Afrima ya mwezi wa 11 na pia tumebakiza Bongo Awards ambayo ni ya mwezi wa 12. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, tukiendelea kuvote pia tutazileta nyumbani ili ziweze kujaa zaidi na zitupe motisha kufanya kazi zaidi.
Oh, oh, oh. Lay over me, lay over me, lay over me, lay over me.
Juzi pia RJ alitrend Instagram baada ya kuandika kwenye Insta story yake kuwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 23 kwa show. Wengi walipinga sana. Waja sasa.
Mimi unajua mimi nina Uislamu, na Uislamu ambao sipendi kutaja vitu vyangu, sipendi kutaja mali, sipendi kutaja, yani sidhani kama kutaja kwamba eti mimi nalipwa kiasi gani cha fedha au mimi ninamiliki vitu gani inasaidia. Japo wenyewe wasanii wanaonaga ni sawa kujinadi kufanya nini, umeelewa? Sababu ya kutaja fedha kiasi gani nalipwa ni kuweka heshima kwenye kazi ya mtu fulani. Kuna namna ambayo promoters saa nyingine tunakoseana na nini. Siwezi nikasema hapa Dar es Salaam mimi nilipo milioni 23 au mimi nilipo Dar es Salaam milioni 10. Promoter sio mtu ambaye mgeni kwako. Promoter ni ambaye tunazoeana. Kwa hiyo unapokuwa unaniita sehemu najua kabisa bana kule ni Tabata. Tabata kwa sehemu ambayo anafanya yeye aingizi, hamna kiingilio.
Labda watu wanakuja kunywa bia, wanatoa 5,000, wanapata coupon. Kwa hiyo utaponiita mimi nije kuburudisha watu wako, mimi naweza nikakwambia tu bwana nipe basi hata milioni tu, nije wachape watu wacheze waondoke. Sio hiyo milioni sasa ukaona kama RJ milioni. Sasa mzee wangu, tunafanyaje? Njoo basi uchukue 500,000 bwana leo. Bwana leo sasa mimi mzee natembea na watu 10 bro. Natembea na cameraman wawili, natembea na manager wangu, natembea na bouncer, natembea na watu kibao. Kwa hiyo ukisema hauthamini mchango wangu kwako, unanifanya mimi najisikia vibaya.
So unamchaji mtu au unachaji kutokana na mazingira na maeneo na hiyo event yenyewe au ipoje hiyo?
Hilo pia linahusika kwamba bei inayochaji Dubai, bei inayochaji UK haiwezi kuwa bei inayochaji Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia isiwe sababu ya bei inayochaji Dar es Salaam ikawa sababu wewe ya kumdharau mtu au kutokuheshimu kazi husika anayoifanya. Sio tu kwa upande wa DJ, kwa upande wa uigizaji, kwa upande wa biashara tofauti tofauti. Mtu anapokupunguzia wewe, unaweza kuwa MC Tabata, unapomfanyia mshikaji wako ambaye ni labda owner ile sehemu kwamba bwana mimi nitakuja kwa MC, lakini kwa sababu ni mwanangu nichukulie tu basi hata Hennessy moja, nichukulie kinywaji tu mimi nitakunywa, tutamaliza. Isiwe sababu ya yule kukutangaza wewe kwamba yule hana noma. Yaani yule ukimchukulia tu vinywaji anaua. Haujafanya kwa sababu wewe eti una shida, umefanya kwa sababu pale umsaidie mmalize.
So wasiondoke na hii milioni 23 kwa maana ya kuona ndo labda kiwango chako cha kulipiwa.
Bei zetu wasanii sio fixed. Tunaongea vipi biashara, tunafanyaje biashara kwa pamoja, tuna organize vipi. Mara nyingi event ambazo zinatakiwa ziwe successful ni event ambazo mna organize kwa pamoja. Kwamba bwana RJ the DJ, mimi nataka nifanye white party Mwanza. Unaona tunaweza tukafanyaje? Mimi nitakwambia bwana white party ya Mwanza nipe milioni 8. Ukinipa milioni 8 mimi nitakuja na nani, nitakuja na nani? Zanzibar mimi nimeenda na Mama Dangote, nimeenda na Uncle Shamte, nimeenda na Mama Romi, nimeenda na mke wangu, nimeenda na Esma. Wote hao ni ma celebrity. Huwezi kujua kiasi gani nimepewa. Kwa hiyo tunapozungumza tukaweka vitu sawa, nadhani tunafanikisha zaidi kuliko tu kusema kwamba bwana mzee mimi nina 350,000 bwana, njoo basi uwe chap chap. Mchukue basi na Esma. Hiyo haiwezekani. Mwisho wa siku wao wao ndo wanasema kwamba kipindi alivyokuwa DJ mkubwa alikuwa hana mbele wala nyuma, hana mbele wala nyuma kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hiyo mthamini pia ili na sisi tuweze kusogea na kusaidia familia zetu pia. Yeah.
Lakini pia baadaye tukamwona mdada Tueni akifanya interview kwenye The Switch ya Wasafi FM na kuweka wazi kuwa RJ the DJ ni ex wake. RJ alienda kwenye Insta story yake na kupinga kitendo hicho cha ex wake huyo kuwa aheshimu ndoa yake, kwani kutangaza mahusiano yao ya zamani ya toka mwaka 2000 sio kitendo kizuri, maana yeye yupo kwenye ndoa. So here's RJ the DJ akiweka sawa kuhusu hilo.
Sio kwangu peke yangu, kwa watu wengi sana ambao pia hata sio maarufu inawakwaza. Inakwaza kiasi cha kwamba mimi naweza nikawa niko na mpenzi wangu nyumbani, ex anapiga, ex anataka kukusalimia, au ex anakuposti tu. Sio lazima ujulikane. Watu wasiojulikana wao wanapostiwa huko kwamba kiko wapi, sijui nani anakusema ex. Mimi nadhani tujaribu kusonga mbele. Unapoachana na mtu tujaribu kusonga mbele pia, hata asiwe midomoni kwako, kwa sababu kuna familia, watoto, nani, unajua zile kuna watu wengi nyuma ya mahusiano ya mtu. Mahusiano ya mtu hayawi pale mnapotongozana mnakuwa wawili, lakini mkishakuwa pamoja mnakuwa watu wengi nyuma yenu. Kwa sasa akitokea ex tena anakuzungumzia hivi, anakuzungumzia hivi, inaweza ikawa inakuharimu wewe peke yako, lakini kwa muonekano mzima inakugharimu wewe, inamgharimu mama, mkwe, nani, inagharimu watu wengi, hadi inaonekana kwamba kwa nini sasa yule mpenzi wake huyu kila wakati anamtaja. Ni watu wako wengi wasanii kibao, ma ex zao kila siku wanawataja, lakini nadhani ifikie mahala tuache, ifikie mahala tuache ili kila mtu aendelee ku move on, kila mtu aendelee na maisha yake. Nadhani itakuwa ni sahihi zaidi.
Umeingia kwenye machafuko kwa maana yeye kukuweka kwenye listi na listi ya wanaume alokuwa nao, wengine ni wadogo zako. Uhisi labda pengine imekuingiza kwenye sintofahamu? Na wengi wanajiuliza ulidate naye wakati gani, wakati huo una mke pia.
Kizuri ni kwamba sisi tulikuwa muda mrefu zaidi, muda mrefu kiasi cha kwamba yeye kabla hajafahamika kwenye jamii, nadhani ilikuwa ni mwaka 2012, 13. Yes, kwa hiyo yeah, ndio hivyo.
Unamwambia nini sasa? Unamkanya au aendelee kujifurahisha?
Nadhani tu tufikie muda kwamba Kila mtu move on. Kama huyu ameendelea na familia yake, huyu ameendelea na mpenzi mwingine, itakuwa ni sahihi zaidi kuliko mtu kusema hivi na hivi. Ni wote kwa pamoja, sio tu yeye peke yake, wote ambao wana mahusiano ame move on, nadhani aendelee na mahusiano. Huku nyuma nadhani hapa aache. Ya, itasaidia.
Maisha ya mjomba David Sportwear Kariakoo hapo dondoka, Esma Dangote, Esma Platnumz, Sinza Afrika sana vitambaa, watu wanadabika, kaka Dennis Autofit.
Refresh.